Mfalme mwenye tamaa. Hapo zamani za kale katika nchi moja kulipata kuwepo na mfalme mmoja aliokuwa na tamaa. Mfalme huyo hakupenda kabisa wananchi waendelee kupiga hatua kubwa kimaendeleo, bali yeye alichukua mifugo yao pamoja na mazao yao. Katika nchi hiyo ya kifalme kulipata kuweko na binti mmoja aliyoitwa Binti Sofia. Sofia alikuwa ni binti msomi pekee katika nchi ile. Yeye alimiliki kundi kubwa la ng'ombe na kundi hilo alilipata kutoka kwa babu yake. Mfalme yule mwenye tamaa aliweza kupata taarifa juu ya uwepo wa Binti Sofia, binti pekee msomi anayemiliki kundi kubwa la ng'ombe. Hivyo alianza kuzipanga njama jinsi gani aweze kumnyang'anya ng'ombe wake. Mali zote za wananchi wangu ziko chini ya utawala wangu. Sihitaji mwananchi yoyote aweze kumiliki mali kiasi kikubwa. Hivyo yoyote atakayemiliki mali kiasi kikubwa nitaweza kuichukua mali hiyo. Lakini pia nimepata taarifa kuwa yupo binti mmoja anaitwa Sofia, ana kundi kubwa la ng'ombe. Lazima niende nizichukue ng'ombe hizo zirudi katika mikono yangu. Hatimaye siku ikawadia. Mfalme yule mwenye tamaa alikwenda kule kuliko kuwako kundi kubwa la ng'ombe wa Sofia. Ng'ombe hawa wamenona kweli. Inaonekana mchungaji wake aliwalisha malisho mazuri, na kuanzia leo ng'ombe hawa watakuwa katika miliki yangu. Ni raha iliyoje kuwapata ng'ombe wazuri namna hii. Hujuma za mfalme yule hazikuishia kwenye mifugo pekee, bali hata alipoliona shamba zuri nalo alidai kuwa la kwake. Ho, shamba hili zuri kweli kweli, lastawisha mazao mazuri, hivyo nalo lafaa kuwa katika miliki yangu. Tabia hiyo aliyoifanya mfalme, hakuna mkazi yoyote aliyeweza kufurahishwa na tabia hiyo. Na zamu hii alikuwa ni Sofia pamoja na mdogo wake waliokuwa wamenyang'anywa ng'ombe wao wote. Hivyo walianza kutafakari namna gani sahihi waitumie ili waweze kurudisha ng'ombe wao waliochukuliwa na mfalme yule mwenye tamaa. Uongozi wa mfalme huu si wa hekima hata mara moja. Nachukizwa sana na vitendo vyake anavyovifanya dhidi ya wananchi wake. Ni kweli dada Sofia, mfalme wetu amekuwa akisukumwa na tamaa, hivyo nampelekea kila mwananchi kuweza kumnyang'anya alichonacho. Hali hii haifurahishi kabisa dada. Mimi kama binti msomi wa nchi hii lazima niende nionane na mfalme huyu ana kwa ana. Siwezi kukubali mali yangu ipotee huku mimi nikiwa naitazama namna hii. Oh dadangu, hili ni jambo zuri sana. Hakika ni jambo la kupigiwa mfano na utakuwa mfano wa kuigwa katika nchi hii. Mimi nipo nyuma yako dada. Pigania haki za wananchi dada, ili na waweze kupata haki zao. Asante sana mdogo wangu kwa kuweza kuniunga mkono katika safari yangu hii ya kupigania haki za raia wanyonge. Bila shaka mfalme huyu amekuwa na dhuluma kubwa dhidi ya wananchi wake. Lazima mali za wananchi ziweze kurejea katika mikono yao. Siku moja, Sofia alitoka nyumbani kwao na kuelekea kule katika kasiri la mfalme. Alipofika nje, alimkuta mlinzi
Aliyokuwa akihudumu katika kasri lile. Alimuomba akazungumze na mfalme. Mlinzi yule bila hiana aliingia katika jumba la kifalme ili akamweleze mfalme juu ya ujio wa mgeni aliyokuwa nje ya uzio wa kasri lile la kifalme. Baada ya muda mfupi kupita, mlinzi yule aliweza kufika kwa mfalme yule, na mfalme aliweza kutega sikio kwa umakini mkubwa ili aweze kufahamu kitu gani mlinzi huyu amekifumbata.
Mtukufu mfalme, kuna binti yuko nje ya kasri lako, hivyo tunaomba ruhusa kwako uweze kumruhusu binti huyu aweze kuja mbele yako ili aweze kuzungumza na wewe. Oh, mtumishi wangu, asante sana kwa taarifa hii. Basi mwambie aingie ndani.
Binti huyu jasiri Sofia hatimaye aliweza kukutana na mfalme huyu mwenye tamaa tena ana kwa ana. Na kwa kuwa binti huyu Sofia alikuwa ni binti msomi, hivyo hakuogopa kuweza kuzungumza mbele ya mfalme kwa kujiamini. Mtukufu mfalme, hakika umeweza kupata taifa la watu wakarimu tena wachapakazi. Haifai hata mara moja kuweza kuwanyang'anya mali zao ambazo wanakuwa wamezichuma kwa jasho. Wafaa kuwa kiigizo chema kwa kuwahimiza kufanya kazi kwa bidii ili taifa lako liendelee kuwa kubwa tena lenye kusifika.
Ho, binti Sofia, hakika umeniambia maneno yenye hekima kubwa ndani yake. Naahidi kuwa nitarudisha mali zote nilizochukua kutoka kwa wananchi wangu, lakini naahidi kuwa kuwahimiza wananchi wangu kufanya kazi kwa bidii waendelee kujitengenezea maendeleo makubwa.
Sofia baada ya kuwa amefika nyumbani alimweleza mdogo wake yote yale yote yaliyotokea kule kasrini kwa mfalme. Naye mdogo wake aliweza kufarijika sana kwa dada yake kuweza kuibuka jasiri na kidedea kwa jinsi alivyoweza kuwasaidia wananchi wengine wasioweza kuzungumza na mfalme. Dada, wewe ni jasiri. Wewe ni mtetezi wa wanyonge. Wewe ni mwenye huruma. Wewe ni msemaji kwa wale wasioweza kusema. Hakika hili ni jambo la kishujaa sana dada ulilolifanya. Umerudisha heshima ya nchi yetu. Umerudisha dhuluma iliyokuwa imepotea kwa muda mrefu. Sasa wananchi wetu wataweza kuishi kwa raha sana ndani ya nchi yao. Hongera dada,